Mchana huu nimesikia kwamba kuna vijana pia wamejipanga, wanataka kufanya press conference kesho kuhusiana na mambo haya. Watanzania, mimi niwaombe sana, kama Watanzania tutaendelea kukaa kimya, mambo haya yanaendelea kutokea, tunaendelea kutukanwa na serikali kupitia viongozi wake, na natumia neno kutukanwa kwa sababu bila kumumunya maneno, naomba nitamke kwamba kauli aliyotoa waziri wa mambo ya ndani wiki iliyopita kwa kweli ni matusi kwa Watanzania. Hawa watu wanaopotea wako ndani ya jamii, wanaishi na jamii, ni watoto wetu, ni ndugu zetu, na wengine hata ni kaka zetu, lakini wengine ni baba zetu, kwa sababu ni vijana ambao tayari wameanzisha familia zao na wana watoto. Kwa waziri wa mambo ya ndani kutuambia mtu wangu amepotea, alafu nisipige kelele, nisitoe taarifa, kwa kweli huyo waziri sijui ni binadamu, sijui ni fisi, kwa sababu fisi ndiye mnyama ambaye tunajua hana huruma. Fisi akikuta mtoto wa binadamu atakamata, atamrarua. Fisi akikuta utumbo umeoza atakula. Hivi huyu waziri ambaye hana akili kwamba mtoto amepotea kwa hata sekunde moja, anataka mimi nisitoe taarifa, wakati anajua vyombo vyake vya polisi unapeleka taarifa hawachukui hatua, tofauti na polisi wa zamani tunaojua sisi, wale polisi wa zamani ambao wamepewa radio call kwa hela zetu wa Tanzania. Kwa maana ya mimi nikienda kituo cha polisi mtu wangu amepotea, polisi mfumo wao wa mawasiliano hahitaji kupiga simu, anaongea kwenye ile mifumo ya radio call, nchi nzima inasikia kwamba kuna mtoto amepotea. Wanashindwa kufanya hivyo, kama tulivyoona kwenye kesi ya kina Jacob, ambaye mtu tunaambiwa amekanyagwa na gari, lakini wameenda kumficha kwenye hospitali yao. Wamemficha kwenye hospitali yao, hawakuiarifu jamii. Alafu waziri anatuambia aliyotuambia juzi. Ni akili ya ajabu sana, ni akili sio ya waziri peke yake. Mimi nasema akili ile inaanzia kwa mkuu wa nchi mwenyewe. Waziri amepiga tu nota au sauti ya wimbo ambayo siku zote anapiga mkuu wa nchi. Kama mlivyoona jana, rais anaongelea kwamba Gen Z wataambatana chakula kikikosekana, kana kwamba maisha ya Mtanzania ni chakula peke yake. Ni matusi kwa rais. Rais kutuambia sisi tunashughulikia matumbo tu ni matusi kwa rais, kwa Watanzania. Yaani rais hajui kwamba vijana wanapotea sana katika nchi hii, na wanaopotea hatimaye wanapatikana mikononi mwa polisi. Tuna mfano wa Sativa, ameeleza mwenyewe, bahati nzuri Mungu amemweka hai, ameeleza matukio yote tangu amekamatwa, amepelekwa garage, amepelekwa Arusha, amekuwa driven kilomita zaidi ya 1000 na kutupwa kule Rukwa karibu na mto wenye mamba. Yote yameelezwa. Rais anajifanya hajui hayo yote, wakati rais huyo huyo kinyemela amepeleka hela eti kwa ajili ya matibabu ya Sativa. Aidha rais hajui anafanya nini, au rais anacheza siasa, au rais hana utu kabisa Na kama hana utu hastahili kuwa rais wa nchi. Rais ambaye hana utu na watu wake, rais ambaye kinyemela anapeleka pesa, naamini tulichoambiwa ni sahihi. Rais anapeleka hela kinyemela, tena kumpitia mtu mwingine kwenda kumtibu Sativa, wakati anajua yeye ndiye rais wa nchi. Yeye tulitakiwa atoe faraja kwa aliyeumizwa, tulitakiwa atoe kauli kwa vyombo vyake vya dola, uchunguzi ufanyike, lakini anaona kupeleka hela ndio jambo kubwa sana aliloweza kufanya. Tanzania tukisema hatuna rais, jamani, msishangae. Ni kauli zinazotisha, lakini ndio ukweli. Nchi yenye rais imetokea tukio hata moja tu, mtu mmoja tu, rais mwenyewe anafunga safari, anaenda kufariji ile familia au anaenda kumsalimia muhusika. Mangapi yametokea? Samia, mmewahi kumwona? Haya, haizuri haende kwenye nyumba zao. Mmesikia kauli zake? Hata kwa mtoto yule albino alitoa kauli ambazo hazistahili kutolewa na rais. Sasa nikisema kwamba hatuna lugha nyingine ya kutumia zaidi ya kusema Tanzania hatuna rais, kwa sababu rais asiye na moyo wa kibinadamu hawezi kuwa rais. Kwa mujibu wa katiba yetu, serikali kazi yake ya kwanza, ibara ya 9 nadhani, maendeleo ya watu wake. Kama maendeleo ya watu wake, watu wanakamatwa, wanapotea. Kwa taarifa ambayo nimeisoma mara ya mwisho nadhani kwenye Jamii Forum, saa hizi tuna watu takriban 45, na hao sio wote, kwa hao ni wale tu ambao Jamii Forum ina taarifa 45, au hawajulikani waliko au wako mikononi mwa polisi kwa taratibu ambazo ni kinyume na katiba, taratibu ambazo ni kinyume na sheria. Lakini waziri anakuja kutuambia amani, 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 tunaanzisha taharuki, kana kwamba nchi hii taharuki na amani ni bora zaidi kuliko haki. Ni nchi pekee duniani ambayo inazungumzia amani badala ya kuzungumzia haki. Ni watu ambao wamejitoa ufahamu kuanzia kwa rais mpaka wa chini kwamba amani ndio kitu cha msingi, na hii wameambukiza mpaka viongozi wa madhehebu ya dini.